Baada ya picha hizi za Wiz Khalifa kusambaa sana kwenye mitandao ya kijamii akiwepo studio, by the way, ilikuwa ni picha ambayo Mnyamwezi alikuwa anaonekana kama anasoma bars alizoziandika, lakini wauni ni kama wakamzoom mpaka kwenye miguu. Sasa inamuonyesha miguu ya Wiz Khalifa, mimi kwenye mguu wake mmoja vidole vimekaa kama vile mshikaji ambaye labda ni mtu fulani anafanya kazi ngumu sana, yani in short na vidole vibaya, watu wanasema hivyo. So kupitia Twitter wamekuwa wakiitania sana miguu yake. Watu wengi wamekuwa wakiretweet hii picha ya Wiz Khalifa alipokuwa session kwenye nyumba yake akiwa na record ama ameandika bars kwa ajili ya kujitayarisha kuingia studio na kuanza kurecord. Sasa hizi picha zimeenda viral sana, na by the way hizi ni tweets ambazo watu wamekuwa wakimtania nazo Wiz Khalifa kwa kuandika maneno tofauti tofauti, kama vile wengi wamefika mbali na kusema kwamba miguu ya Wiz Khalifa ukiitazama kwa muda mrefu unaweza mpaka ukaota. Yaani yeah, jamani amemuonea Wiz Khalifa kiasi hiki. Lakini wengine pia wakadiliki kuposti picha za vidole, binti huyu ananyonya vidole vya miguu ya mpenzi wake, alafu akasema me with Wiz Khalifa toes. Umeona kama anafanya masiala kwamba anakuwa ananyonya vidole vya Wiz Khalifa kiasi hiki hapa, ingalia kuwa vidole ni vibaya. Sasa Wiz Khalifa hizi taarifa zimemfikia by the way, kwa sababu picha ameiposti mwenyewe kupitia Instagram yake, basi akaweka pia public kwa kuwajibu wale watu ambao mnamcheka kupitia hiyo miguu yake. Amewajibu kwa hii design ya tofauti kabisa kwa kuandika poem ambayo inaelezea kwamba kweli vidole vyake ni vibaya lakini ana pesa. Yeah. Hii ni poem ambayo Wiz Khalifa ameimba mwenyewe kupitia page yake Instagram. Ameshare video hii hapo kwa kusema kwamba ndio miguu yangu. Poem mwenyewe inasema kwamba stop making jokes about my feet cause that shit ain't funny. Na by the way, semeni mnachosema kwa sababu yeye ajali, anakwambia I got money. So yeye ajali kabisa 100%. Msikilize Wiz Khalifa.
Been hearing a lot of talk on the internet. I usually don't address things, but I figured I'd address it in this way because I like to express myself. And this is how I like to express myself. I wrote a little poem. It's called Stop Making Jokes About My Feet. Stop making jokes about my feet, because that shit ain't funny. Y'all keep making jokes about my feet, but bitch, I got money. You ain't gonna say it to my face, but you'll talk about me when I'm gone. Your toes probably look like that too, but you got nail polish on. When I seen all those tweets, you can't imagine how I felt. I get pedicures, but my feet still dry. So don't laugh, send help. Stop talking about my feet, because that shit ain't funny. Y'all keep making jokes about my feet, but bitch, I got money. When I log online, I seen all types of disrespect. Bunch of niggas talking shit. Not one nail tech. Talking crazy about Wiz Khalifa, like your shit's so neat. Look down past your phone and take a picture of your own damn feet. Stop making jokes about my feet, because that shit ain't funny. Y'all keep making jokes about my feet, but bitch, I got money.
You already know huyu alikuwa ni Wiz Khalifa. Mimi ni Swali CK Papi wa moto kabisa. Kisha umesubscribe, umelike na comment. Thank you for watching, thank you for your time. Peace.